Habari, habari, habari. Natumai mko wazima na mmepokea mwaka 2025 salama. Naitwa Dr. Costancia aka Dr. Connie, ni ENT specialist. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube ambako tunatoa elimu juu ya afya ya masikio, pua na koo. Na leo ningependa tuongelee madhara ama athari za kupigwa kofi maeneo ya shavu kuelekea kwenye sikio. Kupigwa kofi maeneo ya shavu kuelekea kwenye sikio kunaweza kusababisha ngoma ya sikio lako kupasuka. Kama tunavyofahamu, sikio limegawanyika sehemu tatu: sikio la nje, sikio la katikati na sikio la ndani. Na katikati ya sikio la nje na la katikati huwa kuna ngozi nyembamba ambayo inaitwa ngoma ya sikio ama tympanic membrane kwa Kiingereza, inayotenganisha sikio la nje na la kati. Na kazi yake hii ni kupeleka mawimbi ya sauti kutokea nje kuelekea kwenye sikio la ndani. Sasa endapo kuna tofauti ya pressure zozote kutokana na aidha makelele makubwa au kupigwa kibao ama kupigwa na kitu kwenye maeneo ya masikio, inaweza kusababisha hii ngoma kupasuka na kusababisha kupunguza usikivu wako. Na sasa ni nini cha kufanya endapo utapata shida kama hii? Kwanza, dalili zake ni nini? Kwa hiyo ukipigwa kofi maeneo haya, kwanza utasikia makelele masikioni kama mvumo, ama wengine husema kama manzi yanapiga makelele masikioni. Lakini pia utapata maumivu makali na unaweza ukaona damu zikitoka mpaka nje ya sikio ama vitone vitone vya damu vikiwa ndani ya sikio. Sasa ukiona umepata dalili kama hii, ni vyema ukafika hospitali ili sikio lako lipate kuangaliwa na mtaalamu kuhakikisha kama ngoma imepasuka au haijapasuka. Epuka kuweka vitu ndani ya sikio baada ya kupata shida kama hii, kwa sababu huwa hatushauri kuweka chochote kwenye sikio endapo ngoma imepasuka mpaka itakapopona. Na inachukua muda gani? Kwa mtu mzima huchukua wiki 6 mpaka 8 kwa ngoma kupona yenyewe, na kwa mtoto huchukua wiki 4 mpaka 6. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kuangaliwa ngoma yako, kupewa dawa ili kuzuia maambukizi yasiingie ndani ya sikio, lakini pia kuweka sikio lako kavu ili kuzuia maambukizi ya vijidudu yasiingie ndani ya sikio. Unaweza ukaniuliza zaidi. Kwa leo tunaishia hapa. Kama una maswali usisahau kuchat nami kwa WhatsApp namba 0718 812 108. Lakini pia usiache kunifollow kwenye account zangu za Instagram ambako huko tumetoa ratiba ya utoaji huduma kwa wiki nzima kwa vituo zaidi ya 6, ili ujue ni kituo gani kipo karibu yako kwa ajili ya kuja kupata huduma za kibingwa za masikio, pua na koo. Account name ya Instagram Dr. Connie 2, yani unaandika Dr. Connie pale mbele unaweka 2. Asante, nikutakie wakati mwema.